Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amina. Mimi namshukuru Mungu baada ya maombi yale ya mishumaa, baada ya mchungaji alituambia kwamba tutaona vitu vya ajabu nyumbani.
Ndio.
Kweli nilipofika nyumbani nimekaa tu muda kidogo, toka nimehamia kwenye ile nyumba sijawahi kuona nyoka.
Wewe
Lakini siku hiyo nyoka alikuja mweusi.
tulipowasha hapa na kule nyumbani mshumaa ukawaka.
Ndio.
Umekaa tu kidogo nyoka akatokea.
Ndio, nyoka akatokea.
Musa, hebu njoo useti vizuri hizi mic.
Alipokuja yule nyoka, nikaenda nikachukua ile chumvi niliombea nikamwagia.
Ehe. Ehe.
Baada ya kumwagia ile chumvi, ile nyoka hakuondoka.
Akaganda.
Akaganda pale.
Hivi ninyi mnaelewa lakini mishumaa tumewasha wapi? Alafu tulisema kwamba nuru ya Bwana inapoangaza hapa na nyumbani nuru inafanyaje? Na kazi ya nuru ni kufichua kila kilichokuwa gizani. Hivi naongea na watu? Ukamwagia ile chumvi iliyoombewa madhabahuni hapa, hakuondoka.
Ndio.
Wakati nyoka angekimbia vibaya sana, ile tu kusikia waa ya chumvi. Hebu sombolaga, hebu endelea. Ehe, hebu endelea.
Basi namshukuru Mungu kwa kweli, baada ya kumwagia chumvi ile nyoka alipokaa pale, basi tukaja nikawaita majirani wakawa wametoka, ndio tukawa tumempiga ile nyoka akawa amekufa.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana.
Umeshaua maadui zako wote kwa jina la Yesu. Na wewe kama vile nyoka alivyofichuliwa kwa huyu mama, na wewe watesi wako wakafichuliwe. Haijalishi wako kwenye ardhi, wako majini, wako misituni, wako kwenye milima. Ninaagiza nuru ya Bwana leo ikawafichue. Ninaagiza malaika wa moto wakawafichue kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Unaendelea.